Lakini lugha iliyozungumzwa hapa inaeleweka. Kuna maeneo mengine ambayo tolerance ina faida, lakini kuna maeneo mengine haiwezi kuleta faida. Hichi tulichofundishwa hapa, sikaja anatukana, wewe upo nje, msikilize yale matusi yake, wewe usijibu. Halafu akishamaliza anaondoka anaenda zake. Sasa kama kuna hatua nyingine za ziada zinafuata, wewe utaangalia na wewe hatua mwafaka ya kukabiliana na hizo hatua nyingine. Maana tumeambiwa man kutila duna malihi fahuwa shahidu, wa man kutila duna irdihi fahuwa shahidi, wa man kutila duna damihi fahuwa shahidi. Kaja mtu na hakika huyu leo kaja kuniua. Sasa usimwambie haya, wewe ua tu, mimi nitakwenda peponi, wewe utakwenda motoni. Unaweza jitetee. Kaja kwa hatua hiyo, kabiliana na hatua muafaka. Kaingia ndani, kaanza kukamata mwari huyu anataka kumbaka mbele yako. Bora ufe wewe kwanza, alafu ndo afanye anayotaka. Lakini ukimuwahi muue yeye. Dini imetufundisha hivyo, inategemeana na kiwango cha makosa. Makosa haya ya watu wajinga wajinga ndo waliambiwa aridha anil jahilin, yanayovumilika vumilia. Umenifahamu? Haya mengine utakuwa unapaswa uchukue hatua ya nidhamu, kwa sababu sidhani hata kama hizo sheria za nchi zinaruhusu hivyo. Wewe kama umekosea, anao uwezo wa kwenda kutoa ushahidi mahakamani, akukamate, sikakukuta, akukamate, akakufungulie mashtaka, atoe ushahidi wake, utahukumiwa. Maamuzi ya mambo ya jinai hutolewa mahakamani. Hajapewa mtu mandate ya kuhukumu yeye huko maeneo mitaani anakofanya kazi. Sasa ukiona mtu anakuja kwa namna kama hizo, una haki na wewe, sheria imekupa haki ya kukabiliana naye. Wallahu aalam. Lakini hapa tunafundishwa ustaarabu kwamba hatufanani katika tabia. Kuna wengine ndio hivyo, yeye ana raha yake aje akutukane tu, pengine atakuja na mbwa kachoka uwanjani, acheze, aimbe, waambie watoto ngieni ndani, funga milango yako, wewe ucheze mbwa kachoka au achie uwanja uondoke. You get my point? That's what I mean, my friend. Maana sasa hiyo inakuwa imekaaje hapo? Kwa mfano Allah huwa anasema tumejalia, tumekuumbeni. Hauku anasema yuko peke yake. Hii kwa lugha ya Kiarabu, Qur'an imeshuka kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo ni vionjo vya lugha ya Kiarabu. Kwenye lugha ya Kiarabu kusema hivyo mtu mmoja inaitwa sighatu ta'dhimi nafsi almutakallim, mtu mwenye kujiheshimu na akaonyesha heshima kwa anaoongea nao huongea hivyo. Mimi naweza nikaja kwako peke yako, kasikia yule mwanafunzi wako anaumwa, nikaja nikaanza, habari zenu bwana, mjambo, tumekuja kuangalia, lakini unaniona nipo peke yangu. Ni tofauti nikasema nimesikia taarifa kuwa unaumwa, nimekuja kukuangalia. Hii nime ni lugha inayoonyesha kibri na jeuri ndani yake. Lakini ukisema tumekuja, kwa mfano aje rais hapa, kasikia malalamiko ya watu wa Mtoni Kidatu, kaja kasikia malalamiko, kapewa risala, halafu na yeye akianza kuhutubia anasema tumesikia taarifa zenu na kwa kiasi cha uwezo wetu tunajitahidi kuchukulia hatua, tunafanya hili na hili, tuna, lakini anayeongea ni peke yake. Kwa binadamu inafanana, kwa sababu kweli rais ana wasaidizi, ana watu wanaowatuma, hili la idara fulani, hili la waziri fulani unahusika hili, anaweza kusema hivyo. Lakini akisema nimesikia na nimekuja kutatua matatizo yenu, unaona kwamba imekaa kiburi kiburi hivi fulani, yaani yeye mwenyewe ndo anafanya kila kitu, yote anaweza mwenyewe tu haya. Sasa Allah kaleta Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu, vionjo vya lugha ya Kiarabu ndo viko hivyo. Kwa hiyo akisema tumefanya, tumeumba, tumekujalieni, tumekuleteeni, tunakuteremshieni, hana wenziwe kwenye hayo, lakini ni utaratibu wa lugha. Mtu anayejiheshimu akiongea na watu anaowaheshimu anatumia lugha hiyo ya kistaarabu, imenyooka zaidi.
Na hili jingine la kwamba Allah anasema yuko peke yake na hafanani na chochote. Mbona basi anasema ninasikia, naona, mie tajiri? Unaona? Wakati hafanani na chochote, hizo sifa anazozitaja ni sifa wanazo viumbe wake. Kweli katika viumbe wake wako matajiri, lakini utajiri wa kiumbe haufanani na ukwasi wa Muumba. Yeye kiumbe na anavyovimiliki ni vya huyu Muumba. Unanifahamu? Umepata kusoma sura au aya inasema walahul jawari almunshaatu fil bahri kal a'lam, yale mijimeli mikubwa mikubwa ile ya ghorofa 13 14, Allah anasema vyote vyake vinavyotembea na kukata mawimbi kwenye bahari kama mighorofa, anasema vyake. Wewe utasema hii ya Mtaliano, hii meli ya Mholanzi, hii ya Mjapani. Anasema Allah vyote vyake. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, ni milki yake Allah vya mbinguni vyote na vya ardhini vyote. Kwa hiyo ndo tajiri. Hao matajiri na walivyovimiliki matajiri ni mali ya huyo bwana mmoja. Na akisema anasikia na anaona, usije ukatengeneza picha kumbe na yeye ana macho kama mie na ana masikio mawili, hasikii kwa nyenzo kama hizi alizotuwekea sisi. Wewe akitokea hapo mbabe akakutia spoki sikio hili na hili, wewe kiziwi, anatoboa ear drum. Akitia spoki kwenye macho kama wanavyofanyiwa wezi sometimes, kisha kufanya kipofu. Allah haoni kwa nyenzo ambazo viumbe wake wanazoonea. Anaona vipi? Mwenyewe ndo anajua dhati yake, kwa sababu hafanani na chochote. Anaona, anasikia na ana taarifa na mambo yote, hasahau. Lakini katika viumbe hakuna asiyesahau. Hakosei, katika viumbe hakuna asiyekosea hata mmoja. Imekaa sawa hivi? Haya, inshallah.
Ndiyo.
Kwa hiyo unasema kama hizi aya nyingine ziko outdated, zishapitwa na wakati, zinazungumzia mambo ambayo sasa hivi hayapo tena.
Qur'ani haikuwa inafanya kazi kwa zama hizo.
Manake tusaidiane katika hii kujibu, tupate ile concept ya saa nyuma ya swali lako. Unamaanisha kwamba hii Qur'ani sasa hivi iko outdated, sababu yale masanamu sasa hivi hayapo ambayo watu walikuwa wanakwenda wanaabudia, wanaomba. Sasa hizi aya sasa hivi tena zinaongelea nini tena? Mambo yashapita. Am I right?